Sasa umeishi ughaibuni, umeishi Tanzania muda wote.
Ndio.
Wewe kama wewe, kama ni maamuzi yako, unapowaza maisha ya mbele ya kuja kustaafu, kuzeeka na mambo mengineyo, unapenda ustaafie ughaibuni au ustaafie Bongo?
No, kustafia nitastafia Bongo.
Okay. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu hutaki kukaa kwenye nyumba za wazee.
Ni kweli kabisa. Alafu kule unakuta ukishakuwa mzee, yani watoto unakuta pia wako busy. Yani kule unakuta mtoto aende kumtembea mama yake labda mara kwa mara. Kwa hiyo kama ukiwa mzazi, maanake utakuwa mwenyewe mwenyewe tu, unaweza kuona mtoto wako labda yani hivyo, yani sio kama sisi huku labda unaweza kumpigia mama yako simu kila siku kumjulia hali. Kule ninakuta ni tofauti kidogo. Kwa hiyo angalau ukija huku ukawa na familia, ukawa na watu kwenye, ukiwa mzee pia mawazo yanakuwa ni mengi.
Mm.
Mhm. Kwa hiyo angalau ukiwa na watu ambao unaweza ukawatembelea wakakutembelea inakuwa ni nzuri.
Ila uzuri atakuwa mzee kule, huwezi kuta ndoto mbaya kama za huko. Maana kwa huku maana mpaka mpita juu ya bati. Unaweza kuwaza "Nani anapita huyo tena?"
Unaweza kukemea
Unaweza kukemea, kumbe ni paka tu.
kabisa. Yeah.
Eh, kuzungumza habari za kukemea, ngoja nikupe story moja.
Mhm.
Kuna jamaa yangu mmoja yuko Ujerumani.
Mm.
Mimi naondoka, niliondoka kama wiki hii, kama siku kama tatu nne, jamaa kama nenda Ujerumani. Kwa hiyo mpaka sasa yuko Ujerumani, kwa miaka 15 na Ujerumani, 15 16, ana familia yake, watoto watatu, nini, maisha yanaendelea. Sasa kuna kipindi akamleta nani mama yake Ujerumani. Amekuja kipindi karibia na Christmas, snow nini, hali ya hewa tu, vile anafurahia kuona ile pale.
Mm.
Mama baada ya kukaa kama siku kadhaa, jamaa akaanza kumuona kama mama kama anaumwa umwa.
Mm.
Sasa hiki kitu gani kimemkuta? Mbona mama anakuja na furaha lakini sasa kama mchovu nini?
Ame,
Akapelekwa madokta, madokta wanaangalia hamna tatizo. Obviously waangalia macho wakagundua bana tatizo ya macho kama miwani, safisha meno, sijui nini. Still bado hamna kinachoendelea. Sasa mama baada ya kama wiki mbili hivi ndio akaja kumwambia mtoto wake, ujue mwanangu, ujue unaona kama nimekaa kaa hivi kama naumwa umwa. Ni kwamba na mawazo sana. Mawazo gani tena? Jamaa akasema, "Ah, ni kwamba ujue tangu nimekuja natafuta motivation ya kusali na ikosa." Nasema kivipi? Kwa sababu yeye huku mama ni mzee wa kanisa.
okay.
Sasa huku mimi nilikuwa kila kitu kukemea, unapata nguvu ya kukemea Bwana, ama nguvu za uchawi, barabara hizi mbovu, sijui hivi na hivi na hivi, sijui maji, yani kile kinachokemea akiasuma maisha peponi yako namna gani kule peponi, tunataka twende kule, magari mazuri, sijui hivi vizuri hivi vizuri.
Yani
Sasa nimekuja pakaribia kila kitu nakiona, njoo na kiimagine, ndio peponi, ndio kipo hapa.
kipo.
Kuna tafuta morali gani nitumie sasa
Shida gani ipo nyingine?
shida gani ipo nyingine sasa niweze kutafuta hapa mbinguni kukoje?
Ndio.
Yaani uende kwa confusion, unaona?
Yeah.
Kwa kuna confusion kama namna ile pale kuja kupiga mahesabu ya huku, maana ukisikia kwamba kaka kaka unaganda na wewe kwamba hivi kuna nani kinachopita hapa hivi, huyu paka ni paka kweli au ni mtu?
Yeah. Au ni mtu. Mhm.
Yeah, toka kwa jina la Yesu, unaanza kumbe ni paka tu amepita za eh.
Amepita. Au mtu akikugusa tu kwa jina la Yesu jamani, ni mtu tu amekugusa.
Au ukienda kwa nani, uko una mgogoro kama na fundi cherehani au mtu mfanya biashara fulani amesogea pembeni, chukua mchanga wake kama pale, unaambia, unanilipa hela yangu nilipi, naondoka na mchanga huu, anakulipa hela sababu unajua ule mchanga unapelekwa mganga, kumbe kwa hiyo kuna vurumai zake huku ya.
Ah, ni kweli. Hizo vitu. Yeah. Na pia hali ya hewa kule ni baridi. Kwa hiyo yani kwa mfano kama muda wa winter time inakuwa very uncomfortable. Kwa hiyo kustafia huku kwenye joto, unastafia huko.
Ah, mimi nastafia huko huko bwana.
Kwa kweli nakuelewa. Pia unajua pia ukiishi Ulaya, ukiishi Ulaya, yeah, kwenye masuala ya medical,
Ah, medical yeah. Sasa nimeshajizeekea sasa nifanye nini?
yeah, lakini pia kuna watu unakuta wanakuwa wanaishi huku na huku.
Winter nakuja huku, summer na yani kwamba kule nakuwa nakuja huku kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa tatu, afu narudi zangu kule hapo sawa, ila kuniweka moja kwa moja
Mm. Yes. Unarudi, unaenda. Yeah. Yes, hapo yeah. Ku- ku- uki,
mganga akaanza akasema huu mfupa makulilo huu ni bahati huu, utakuwa atakuwa anatezea dawa za visa, akaniloga bure, akanichukua na mfupa wangu. Ah,
Ni kweli. Alafu pia ukishaishi Ulaya hata kama umeishi tu mwaka, yani ukija Tanzania unaona ah, okay, sisi tu tunafanya kwa mfano kama juzi nilienda benki kubadilisha tu, yani kitendo tu cha kubadilisha hela ni cha dakika chache sana, lakini ni process.
ni process.
Umeona?
Tuoneshe chanzo chako cha hela umekitoa wapi, ID si makorokoro gani, alafu cha dola 200.
Mhm. Kabisa. Halafu watu wanajivuta wanajivuta, yani kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kuchukua dakika 10 kikachukua karibia nusu saa, na hapo ndio benki inayoongoza Tanzania na imepewa na award. Yani huku pia watu hatuna motivation ya kazi.
Ngoja nikupe kituko cha yes, sasa hivi nimeshakutana nazo mara mbili. Mara kwanza ilitokea Kigoma, Obviously nikapa hiyo Kigoma ilitokea mwaka ilikuwa 2015. Alafu ya nani ya benki nyingine hii imetokea sasa hivi huu mwezi wa pili 2023 mwaka huu. Sasa ya nani ya Kigoma nilikuwa kwenye msiba wa baba. Kwa nimeenda pale naenda kuchange hela. Sasa kwenye benki ni benki ya Posta, unajua siku hizi Posta wana benki yake. Sasa nimeingia mle ndani, jamaa wangu mimi tulisoma naye anafanya kazi benki. Ah, hivi makulu mtu apiga story. Sasa nikamwambia nataka kuchange dola. Akasema anaye change ni yule dada yuko pale pembeni. Nikasema basi, akasema ukimaliza kuwasiliana naye kuchange njoo hapa kwa sababu tuna issue yetu tuongea tujongelea muda mrefu. Sasa kuchange pale nikampa hela. Yule dada akaniangalia. Obviously sijui ndio lafudhi zetu za Kiha hizi sijui nini. We kaka, ngoja nikufundishe jinsi ya kushika dola. Dola hauweki kwenye wallet.
Okay.
Dola unaweka kwenye bahasha, sijui kwenye kitabu, anaongea.
Hapo ni benki.
Benki ndio ananiambia mimi. Sasa jamaa anacheka mno. Sasa akamuuliza, "Wewe unacheka nini?" Akasema, "Unafahamu huyu jamaa anaishi Marekani, ni Marekani." Sasa unamfundisha mambo kwamba jinsi ya kushika dola. Yeye ndio hela anayoitumia. Unaona?
Sasa kwani dola ina tofauti gani na shilingi?
Exactly.
Kwamba ambapo haiwezi kukaa kwenye wallet.
Sasa nikasema kwamba huyu okay, ni Kigoma hiyo.
Okay.
Hii Dar es Salaam. Nikaenda kuchange. Afu ilikuwa si dola nyingi hata 300 ilikuwa ifike, ni hela ndogo. Kwanza process kama unavyozungumza.
Yeah.
Jaza form fulani, sio makorokoro gani, sijui umeitoa wapi hela. Okay, mimi nimetulia, nafanya tu fanya, nafuata zile process sababu nataka wanisanie pale.
Yeah, unatakiwa tu ufuate.
Nikampa ile hela kwanza. Tap. Sasa zimetoka kwenye wallet nampa. Akaanza kuzifungua, kuzinyoosha, sijui nini, kuziangalia angalia. Anaziangalia angalia.
Hana anaangalia kama ni fake au ni original.
Mimi sijui, atajua jamani fake kwa kuangalia. Haya. Sasa kaanza. Sasa kwanza moja hizi hela umeweka kwenye wallet. Halafu huko hizi hela zinapotumika, yani Marekani au nchi wanatumia dola. Huko nchi zinapotumika, hela ikishafika mwaka 2009, chini ya mwaka 2009 hawazitumii. Kwa sababu Tanzania wana tabia ukienda kuchange dola ukapewa mpaka hiyo na uwe ina kichwa, ile unasema ina kichwa kikubwa, yani rais ni yule mwenye kichwa kikubwa. Kwa sababu kuna hela zingine chini ya mwaka 2000 hazina rais anakuwa na kichwa kama kina Jackson kina nani wana vichwa vidogo. Kwa hiyo wanataka vichwa vikubwa kile wanasema sijui 2000. Hiyo kwa watumii. Hela aweke kwenye wallet. Anaongea basi akarudisha zile hela zingine. Alafu unaona ina kato kadogo sana pembeni. Kwa hiyo hatuweza hii hapa akarudisha ile hela, akarudishia nyingine ambayo iko chini ya mwaka 2009. Mimi sio kubishana naye, nikachukua zile, kwa hiyo zikabaki nusu, zikabaki akachukua zile nusu. Tunapo kitambulisho, nikapa kitambulisho ni American passport.
Kawa.
Kwa hiyo wewe ni Marekani? Nikasema ndio mimi ni Marekani.
Mbona unaongea Kiswahili?
Nikasema wewe umesema mbele ya ila mimi sio kubishana na wewe, ni hela ya kawaida hiyo. Akasema basi akabidi kuzichukua. Yaani kwamba kuna ile kwamba kila mtu yaani kwamba wenyewe wanajifanya ni machino, ni ushamba, dola ni hela ya kawaida.
Yeah.
Siku nyingine nataka kusikiliza hiyo, sio kwamba nilienda Mlimani City pale, kuna bureau de change pale. Sasa hiyo sio kwamba kuchange dola kuja kwenye shilingi, ilikuwa nataka kununua shilingi iende kwenye dola.
Okay.
Na kununua yenyewe ni dola 1000 nilikuwa nahitaji, kwa hiyo ni shilingi milioni 2. Maswali kwamba unataka dola ya nini? Kwenda kufanyia nini? Makorokoro mengineyo. Haya, kitu kingine ni kwamba wewe unafanya kazi gani?
Kwamba milioni 2 ni nyingi hiyo.
Kwamba dola 1000, kwani what's wrong na dola 1000? Si shilingi milioni 2.
Yeah.
Mbona kuna milioni 2 mfukoni uzuri kwamba nimeitoa wapi?
Kwa sababu tu ni dola.
Kwa sababu ni dola. Na hii ni janga lilikuwa tangu miaka iliyopita kidogo, miaka ya nyuma, uongozi uliopita, mpaka sasa hivi inaendelezwa. Yaani bado kuna ule ushamba, dola ni kitu cha ajabu.
Yeah.
Dola moja kama 2300, kwa mtu wa shilingi 3000 ana hela kubwa kuliko dola.
Ndio,
Lakini bado mtu kumwambia mtu chukua dola moja versus shilingi 5000, mtu anataka dola moja kwa sababu ni ule ushamba tu, dola dola. Yaani kwanza ni serikalini mpaka katika individual level bado tunaona ni ushamba ambao hauna maana yote ile pale.
Yeah, ni kweli.
Kutuma mfano mtu Mtanzania akitaka kutuma dola 200 au dola 500 kutumia Marekani au Denmark au huko Denmark, lazima wewe ulioko nje umtumie ID, visa yako, sio kama una passport, sio jamani, kutuma mbona wewe kutuma muamala kutoka mimi kutumia mtu wa Kenya kwa kutumia simu shilingi milioni 1, huniulizi kwamba ile milioni 1 ni ya nini?
Nini? Wakati ndio ukubwa.
Ni kubwa kuliko ni kulipa dola 100.
Yeah.
Still, kwa ni vitu ambavyo vinatia hasira katika mazingira ya kawaida katika relationship kati ya especially tuliotoka Tanzania tunakaa nje.
Yeah.
Unaona hata kipindi fulani uzalendo unaweza kupungua kwa sababu hizo hapo.
Yes, hata speaking of that, nilienda pia benki na ndio niseme Akiba benki. Nienda kuchange. Nilikuwa na dola 700 lakini zilikuwa 20 20. Akaniambia kwa kuwa una 20 20 na kuchenjia kwa shilingi 2000.
Wanakupenalize.
Ungekuwa na kuanzia 50 50 ndio ningekuchajia kwa 2300. Nikasema huu ni wizi. Yaani kuna tofauti gani kwa sababu tu ni yani ziko dola 20 20 hadi 700. Lakini kama ningekuwa na mia hamsini, Ehe, ningechanjiwa kwa 2300.
50 au 100 pamoja. Kwa hiyo unachukua dola shilingi 300 kwa kila ile pale.
Kwa kila nikasema huu ni wizi kabisa.
Hiyo ni
Nikasema kwa nini mnafanya hivi? Nikasema naomba hela zangu niondoke. Kwa hiyo nikachukua hela zangu nikaondoka.
Ni ushamba na wizi.
Kabisa.
Ya, yani bado tuna safari ndefu kubwa mno.
Yeah, vitu kama hivyo yani unakuta ni vitu vidogo vidogo lakini
Wewe unazungumziaje, speaking ya mambo ambayo yanaleta namna ile pale, ukijiangalia wewe kama immigrant ambao uko Denmark ni kutoka Tanzania versus unavyoona West Africans wanavyokuwa proud, wanavyokuwa na resources za nchini kwao, au watu wa Kenya tu hapa jirani kwetu, unajikompare vipi na immigrant wa hizo nchi zingine na access walizonazo katika nchi zao, au priority walizopewa kama immigrant wanavyokuwa nje, unazionaje na versus Tanzania? Wewe kwa immigrant unaonekana kwamba wewe kwanza sio mzalendo, umekana nchi, umekana nini, unaonekana wewe mtu wa ajabu.
Yeah, ni kweli. Kwa mfano kama Kenya wana dual citizenship. Yeah, hata nadhani hata Nigeria wako na dual.
Obviously, West African karibia wote wanazo.
Yes, kwa hiyo hiyo ni priority moja kubwa sana kwamba unaweza, kwa sababu ukishakuwa na passport ya labda tuseme ya Marekani au ya Denmark, ukija huku unaonekana kama foreigner kabisa. Ya, utalipia visa, utalipia hata ukienda kwenye viingilio utachajiwa kubwa.
Boti ya Azam nalipa 200,000.
Kwa sababu wewe ni
Mimi ni foreigner, sababu na kitambulisho cha nje. Nimefungua kampuni EBM Scholars Tanzania. BRELA, mtu wa kawaida Mtanzania analipa sijui shilingi 20,000.
20,000.
Nalipa dola 1,000. Kwa nini nilipa dola 1,000? Alafu leseni ile ya kuchukua halmashauri ni dola 3,000.
Milioni 2 hiyo.
Wakati mtu kwa shilingi 100,000. Alafu mtu foreigner wa Kenya akija Tanzania hatolipa kama mimi. Analipa chini ya mimi. Lakini yule Mkenya anaanza kana passport ya Uingereza, lakini anatumia Kenya. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nikija hapa unanipenalize mimi.
Yeah. Na ukiwauliza na ukisoma comment za watu wanakuwa wanakuambia hivi eti hasara ni nyingi za kuwa na passport mbili kuliko faida.
Hasara gani?
Hata mimi ukiwauliza hasara gani hawajui.
Kwanza ngoja hapa kitu kimoja ambacho hakifahamu ni hiki hapa. Ngoja watajie sheria moja ambayo usalama sijui vile hivi kwamba sijui akiiba kule anaweza kukimbilia kule. Ngoja, passport ya Marekani, passport yenyewe kwa mtu ambaye kuiona imeandikwa hivi kwenye passport. Kwenye zile instruction page.
Ndio.
Raia wa Marekani kama raia wa nchi moja akifanya kosa hapa atakuwa protected kama Marekani. Ila ukiwa na dual citizenship ukaenda katika ile nchi ukafanya kosa, watakutreat kama raia wa ile nchi sababu ni raia wa ile nchi. Kwa hiyo ukiwa na dual citizenship una advantage, yani kama Tanzania ina advantage ya kumpenalize Marekani kwa Tanzania. Ule Marekani wake ubalozi ukija unakuja kwa kuogopa. Lakini kwa ni full nchi moja, wana haki zote za kutetea raia wake. Lakini wewe raia wa ile nchi wenyewe tunadili na Mtanzania. Ila mkimkamata mtu analoea nchi moja, hiyo ndio riski zaidi. Huyo mtu akifanya kosa pa kukimbilia kule, kumrudisha mtu huwezi kumrudisha, ni ngumu. Yes, kuna expedition treaties za kumrudisha huyo mtu, lakini anakuwa protected zaidi tofauti na mtu analoea nchi mbili. So passport ya Marekani iko clear kwamba ukiwa na dual citizen, uko katika nchi yako mama, ukafanya makosa, ile nchi ile nchi ndio utachukua hatua kwanza ya kwanza. Na ule Umarekani wako utakuwa namba 2. Sasa kama ni unatangalia usalama, uraia wa nchi mbili utakusaidia wewe kumkamata ule mtu tofauti na ile pale.
Yeah, ni kweli. Hata nadhani wanazuia pia watu kuinvest kwa sababu kama mtu wewe ni Mtanzania lakini una passport ya Marekani, hutatamani kuja kuinvest pia Tanzania kwa sababu hata fees zinakuwa ni kubwa, umeona?
Ngoja nikupe comparison ambayo unaizungumzia hiyo hapo. EBM Scholars zimefungua Tanzania, imefungua na Kenya. Tanzania imekwambia imelipa dola 4,000 total kuifungua ile pale.
Dola 4,000.
Yeah, 1,000 BRELA, 3,000 halmashauri.
Hiyo ni hela nyingi.
Na hizo sio kama ni rushwa. No, hiyo ni actual unalipa kwenye government na receipt unapewa. Sasa nimeenda kufungua kampuni Kenya. Nimemlipa mwanasheria, nimelipa na fees zote. Process imeandikwa kwenye website ni 5 days. Ndio imeandikwa pale.
Na ni 5 days.
Nilipa ndani ya 3 days.
Wow.
Alafu gharama zote na mwanasheria nilipa dola 500. Maana kama nisingetumia mwanasheria ningelipa shida dola 200.
True.
Na mimi nimefungua kama foreign company in Kenya. Ni Marekani, document zile zile nilizosubmit Tanzania ndio nilizosubmit Kenya. Ila Tanzania imelipa dola 4,000. Na process imechukua zaidi ya mwezi na nusu.
Yeah. System ya Tanzania iko pole pole sana. Yaani iko very very slow.
Kwa hiyo ndio kama unavyozungumza kwamba ni aje. Mimi kama Marekani mbona asili ya Tanzania, niko likely kuinvest Kenya, niko likely kuinvest Rwanda. Rwanda within 24 hours, 48 hours kampuni yako iko operational na business visa hutolipa kama unaenda kufungua kampuni Rwanda.
Sasa umeona wanaweka mazingira mazuri kwa investors, ambapo huku Tanzania sasa people wako wana judge, ah, wewe sio mzalendo, wewe sio mzalendo, lakini yani hawakupi yani
Hawakupi chance ya ku benefit kama wewe uzalendo wako uoneshe upi.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mzalendo lakini mazingira ya uzalendo haupewi.
Kwa mfano tuchukulie kwamba ukiangalia Kenya, biashara ya real estate ni kubwa na vile vile hawa immigrants, hawa diaspora wameinvest sana.
Ni kubwa. Wameinvest sana sana.
Sasa unakuta kwamba hapa nyumba ziko nyingi hizi za serikali ambazo zijenga ile shirika ya nyumba ambazo ni apartment wise nini nyingi zinakosa wateja kwa sababu ni kwamba Mtanzania wa kawaida anaambia alipe shilingi mfano kama milioni 100, alafu nyumba yenyewe sio kubwa sana, wakati ile milioni 100 akienda sehemu nyingine atadondosha kitu kikali.
True.
Lakini mimi kama niko kama vile niko kule Marekani, ukiniambia bwana, hii ni mortgage, utalipa shilingi milioni 1, dola 400 kwa mwezi. Mimi kwangu dola 400 kwa mwezi naweza nikailipa ile pale. Kwa unakuta kwamba tungekuwa tuna opportunity ya kuwa na hizi apartment nyingi au madude mengineyo. Kuna supermarket Kenya zinamilikiwa na diaspora na mtu diaspora, mtu hapa asili yake ni hapa, anamiliki, anajenga nyumba, anafanya vitu gani, havihamishiki.
Ni kweli.
Kwa ni advantage kubwa, ila unampunish mtu
Yaani wanakuwa nadhani hawataki watu waende nje.
Kama hata roho mbaya.
Yaani ukionekana unaenda nje unaonekana kama wewe ni msaliti.
Kwa sababu Unajua sheria iko hivi kwamba lugha inayotumika hapa, umeukana uraia.
Umeona?
Hakuna hamna sema umeukana. Mimi nilipokula kiapo cha kuchukua Marekani, unaapa kuwa Marekani, ila by default kile kiapo unasema umeukana. Hamna mtu anaukana. Unaona, ndio sasa kuna kesi ya hiyo ya nini ya ile pale.
Yeah, ile nimeiona.
Lakini kwamba niaje, kwanza hamna mtu anaenda kuukana. Kwa hiyo ile unavyotumia lugha kama ukana ni lugha negative kwamba huyu mtu apendi, sio mzalendo, ni lugha ya chuki.
Yes. Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunazokutana nazo watu wengi, tamuukana nani ameukana uraia?
Yeah, lakini pia nadhani pia tukiendelea kama hivyo kuchukua hizo hatua, kwa mfano kama kufungua kesi mahakamani, tukaendelea kuongea, nadhani itabadilika.
Ya kwa kweli, kwa sababu ni kwamba hata ukae miaka 100 kule Marekani, Uingereza, Denmark, Sweden, wewe ni Mtanzania wewe.
Yeah, with time itabadilika. You never feel home. Kabisa.
Mimi ni DNA ya Migebuka, ni DNA ya Migebuka mpaka kufa kwangu. Yes, watoto wangu wanaweza wana option yoyote, lakini mimi sina option. Hata niishi namna gani kule miaka yote ile pale, lazima nije Tanzania, mamangu akiumwa lazima nije Tanzania, nifanye nini lazima, that is me.
Ni kweli. Ni kweli.
Na mtu akiniidentify where I'm from Tanzania. Hata kama ni yes ni Marekani, lakini identify kama ni natokea Tanzania.
Ni kweli. Wewe ni Mtanzania kabisa, huwezi, yeah, ni kweli.
Unaona? Kwa tuna changamoto kubwa sana kusema ukweli. Tuache hizi roho mbaya hizi kwamba nakumbuka Kikwete alikuja Marekani akasema tatizo kule watu wanakataa uraia nchi mbili. Anakwambia mimi sina tatizo, ila kuna watu wanakwambia na anakwambia mawaziri au watu ndani ya chama wanasema kwamba nyewe hao wanafaidika huku na huku. Kwa nini umekatazwa?
Hapana. Hata nchi itafaidika.
Ah, yani kwamba wewe individual anakwambia wewe unafaidika huku na huku.
Kwa nini
Wewe mbona hujarudi kijijini kwenu? Mbona unafaidika Dar es Salaam na huko na kijijini kwenu?
Umeona? Yeah.
Yaani roho mbaya tu.
Kwa hiyo wanaona kama tunafaidi.
Yaani kwamba mtu nipe sababu kwa nini hakuna uraia wa nchi mbili.
Sasa
Hamna sababu ya msingi. Ah, sijui hata Marekani yenyewe mimi siwezi kugombea urais wa Marekani, kuna protection kwamba kuna vitu mtu uliochukua uraia huwezi kuvifanya.
Huwezi kufanya. Yeah.
Na watu wanakuja kuchukua uraia kila nchi. Uraia ugawi kama njugu, sio kununua, ni uraia, kuna vigezo. Hata sasa hivi tu kwamba kuna procedure kwamba hata kama mna uraia nchi mbili. Mfano kama mtu wa Marekani akija Tanzania akakaa miaka 5, kuna procedure za kuwa unakuwa permanent resident wa Tanzania, unaweza kuchukua uraia.
Kwanza. Yeah.
Ila haimaanishi kwamba kila mtu akifika Tanzania anapewa tu kama njugu. No.
Yes.
Kwa hata kusema uraia nchi mbili haina maana kwamba ni wa kila mtu, ni kwamba by the wewe sheria ni iko hivi kwamba mtu yote ambaye ni Mtanzania akichukua uraia nchi nyingine ataendelea kuwa na uraia wa Tanzania. Kwa hiyo uraia wa nchi mbili kwa kuzaliwa anakuwa nao. Kwa sababu sio kwamba kwa sababu Kenya una uraia wa nchi mbili basi watu wamechukua uraia wa Kenya.
Hapana.
Mbona hawajachukua uraia wa Uganda? Mbona hawajachukua uraia wa No.
Kwa sababu pia kuna vigezo, lazima ufike ukae uwe resident, kwamba uwe permanent resident kwanza ndio uwe, yes.
Kwa muda fulani. Unaangalia criminal, unaangalia vitu gani. Na hata kuchukua ile pale bado una masharti yake na vitu huwezi kuvifanya kwa sababu uraia wa kuchukua.
Kazi. True.
Kwa hiyo bado kwamba tu watu
Nadhani pia na kutokufahamu, awareness au ignorant pia. Nadhani pia tuendelee kuwaelimisha watu.
na uoga. Mimi sio kwamba awareness kwamba tu hawajui. Wengi weza tusikopeshe macho, ni roho mbaya kwamba wewe si uko kule ugaibuni, ngoja mimi nikupige nyundo nikuoneshe.
Wanajua.
Kama umeshakutana na hii hapa sijajua kwenye makundi ya WhatsApp. Mnaweza kama mnajadiliana hoja. Mmebishana hoja na mtu na mtu fulani. Anasema kwanza wewe sio mzalendo. Yaani kwa sababu tunaishi nje, wewe sio mzalendo.
Yes, yes. Ni kweli.
Yaani kwamba sasa usina vipi na hii hoja tunaujadili au tuachie nchi yetu?
Yeah,
Yaani tuna safari ndefu sana kusema ukweli.
Yeah, ni kweli.
Na hiyo hapa tunakuja kuangalia inakuja kwamba kuna bifu kati ya sisi tuliko gaibuni na walioko kundani. Walioko kundani wanakuwa msaliti na walioko kundani basi wale unaliwe. Kwa hiyo bado kwamba hatuna ile coexistence ambayo ni ya faida kwa pande zote mbili.
Yes.
Japo kwamba ukija kuangalia Yesu watu, kuna mtu anaweza akatuma kwa ndugu yake nini hiyo,
Na watu wanatuma sana hela huko. Yaani watu serikali inapata hela sana.
hata kununua vitu watu bwana nitumie kitu fulani, nguo fulani, vitenge, sijui nini, wanafanya kwa hela inakuja bado mzunguko ni mkubwa, lakini assume sasa kama wakiruhusu kila kitu,
Yeah. Hela itaingia nyingi zaidi.
mfano mtu anajua citizenship anaweza akaja akafanya biashara. Sasa hivi sasa wanaweza kufanya, hatujazuia kufanya biashara. Ndio kama hiyo, mimi nimekuja lakini kwa mfanyaje? Vibali gani unakuja kuvipata? Ni gharama kubwa.
Ni gharama.
Hiyo dola 4,000
Bora uipeleke
kama ningekuwa nakuja kama vile mtu wa kawaida naweza kuinvest kama dual citizen, dola 4,000 ni moja ndefu ile pale, ningenunua ekari ngapi kule za mashamba?
Na ukaajiri watu.
Ndio hapo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba bado tuna hizo changamoto ambazo tunakutana nazo, safari ni ndefu.
Yeah.
Wewe kama wewe, ikifika katika kipindi cha kuchukua uraia wa Denmark, na kwa sheria sasa hivi ya Tanzania ambayo ukichukua make umeondoka, japo kwamba tuna habari za chini chini, mwezi wa 4 kuna possibility kwamba watarelease ile under special status, ambapo special status ni kitu ambacho unakuwa ni permanent resident, kwamba ukichukua uraia wa nchi nyingine wewe unakuwa ni kama green card holder wa Tanzania, permanent resident wa Tanzania.
Yeah. Yeah. Okay. Okay, kwa hiyo utaweza kumiliki ardhi.
Utapiga kura, utaweza kumiliki ardhi, utaweza kufanya. Unajua kwa sasa hivi hata mimi sasa hivi siruhusi kunani no, wacha kumiliki ardhi bwana, hata kwa adopt mtoto kisheria lazima nije kuishi Tanzania miaka 2, nijifunze Kiswahili, nijifunze utamaduni wa Tanzania, ambao ndio Tanzania na watoto za Kiswahili, lakini kwa sababu wewe sio Mtanzania, kwa kuna bado kuna hata kwa adopt mtoto ni kazi sana.
Kumiliki ardhi. Okay. Ambacho unajua. Yeah. Okay.
Unaona, kwa hiyo kama ikipitishwa itakuwa imepunguza hasira, japo ni haki ya watu kupewa uraia wa nchi ya ile pale, kwa sababu ni birthright
Uraia wao, yeah. Yeah. Ni kama tu passport. Yaani passport kupata Tanzania ni changamoto, wakati ni haki ya kila mtu kupata passport.
kwa kweli.
Ehe.
Sasa wewe kama wewe, ikitokea kwa sheria sasa hivi ya Tanzania muda wako kuchukua uraia wa nchi mbili, yaani ukuchukua uraia wa Denmark, je, utauchukua
Hapo kwa kweli.
au bado sasa ni mziki huo?
Ehe, hapo sijajua, lakini ukiwa na nafasi ya kuchukua uraia, yani ni rahisi kuchukua kwa sababu passport kwanza inakupa faida nyingi. Kwa ile kutembea tu bila visa, hakuna kitu kinachosha kama kusubiria visa, visa rejection, unapoteza muda na hela.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo sijajua sana hapo. Lakini kwa sababu pia mimi mpaka nije kuwa raia baada ya miaka 10.
Itakuwa imesha nani?
Ya, nitaruhusiwa kuapply labda baada ya miaka 10. Tena ukiwa umefuata hivyo vigezo. Ni kazi sana kuwa raia wa Denmark pia.
Okay.
Ya, lazima kuna masharti, uwe umefanya kazi full time ndani ya miaka 5, uwe yani uwe unajua Kidanish, umefaulu mitihani, uwe umeintegrate kwenye society. Kwa hiyo lakini nadhani miaka 10 labda itakuwa tumeshapata. Kwa hiyo
Hii very soon tu na I believe kwamba na katiba mpya na nini, hopeful kwamba
yeah. Yeah. Yeah, tuendelee kulisisitiza, tuendelee.
itawezekana katika mazingira namna hiyo hapo, na watu wataweza kupunguza hasira kwamba wewe uko ughaibuni basi wewe sio mzalendo, umeikana nchi.
Yeah. Mzalendo. Hapana.
Hakuna.
Yani migration, yani kuhama kutoka sehemu moja, yani ni inventable.
Mimi naambiaga tu kitu kimoja, Mungu alisema endeni duniani mkajaze dunia, kusema endeni Ujiji Kigoma.
Umeona?
Kwa hiyo tuondokane na hizo fikra kwamba lazima nikakae Kigoma ndio mzalendo au nikakae Mwanza ndio mzalendo.
Hapana.
No.
No.
As long as uko duniani, kikubwa ni kwamba unasahau ulipotoka. Kwa sababu unaweza uko hapo, kuna mtu mwingine yuko Dar es Salaam, kwao ni Kigoma au kwao ni nani Mbeya, hajawahi kufika kwao muda miaka 10.
Ni kweli. Yeah.
Mimi niko Marekani lakini mfano kwamba nakuja mara tatu kwa mwaka Tanzania.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna uzalendo wa concept lakini uhalisia ni matendo, sio location unaoishi.
Kabisa, maana kusema uzalendo, mbona kuna watu labda ni Waha hawajui Kiha.
Mimi mwenyewe sikijui.
Utasema sio mzalendo.
Mimi mwenyewe ni Muha.
Lakini ukiacha kujua Kiswahili.
Ndio hapo. Ni swali yani kwamba huu uzalendo yani ni kwamba tuchukue tu kwamba mtu ameenda kule, tumuencourage yule mtu asisahau, aje kuinvest, aje kutoa na watu wengine waende kule katika mazingira namna ile pale.
Yeah. Yes. Yeah.
Ni kitu cha msingi mno. Swali lingine nataka nikuulize kuhusiana na sisi kama immigrants ambao tunaishi ughaibuni ni swala la wengi wetu kutokuwa na kipaumbele, kwa sababu tunalaumu baadhi ya vitu vingine kwa Tanzania kama hivyo kuchelewesha hivi vitu, lakini vile vile sisi tuko ughaibuni tuoneshe mchango wetu au tuoneshe tunayoyafanya, sio kwa kulingishia kielimu zaidi.
Yeah. True.
Wewe unazungumzia bwana utaka kuja taratibu kuna huku na huku na huku na huku, lakini wengi wetu ukiwauliza bwana, hivi wewe uliendaje Denmark, wewe uliendaje Sweden, wewe uliendaje Uingereza?
Yeah.
Ah, bwana maisha huko ni magumu bwana, usije, baki tu huko huko.
Yeah.
Wewe changamoto umeshakutana na watu wa namna hiyo hapo ambao wako gaibuni hawako tayari, au unapewa bwana ndani kuinterview, unaelezea journey yako, Wanakubali au inakuwaje? Changamoto gani umezikutana nazo wewe?
Yeah, mimi nimekutana pia na Watanzania, nimekutana na Watanzania wengi, na Watanzania ambao nimekutana nao wako wananishauri kwa sababu lazima ujifunze kwa watu ambao wamekaa kule miaka 5. Ili usirudie makosa waliofanya, ili au yeah, inakusaidia wewe kujipanga mapema.
Uliyafanya.
Ya, ukifika mapema ukawa na plan, ukawa na information, inakusaidia wewe kujipanga mapema na kufanikiwa zaidi. Japo pia kama hivyo ulivyosema, kuna watu wengine ukiwaomba, naomba basi tufanye interview, uelezee watu experience yako, kwa sababu kila mtu ana experience. Kwa mfano kama mimi nimeshasema nimekuja kwa kuolewa, haitakuwa hiyo hiyo. Kuna mtu amekuja kwa kusoma, alifanyaje?
Yeah.
Wengine wanakataa, anakwambia labda mimi naogopa kamera, unapewa kabisa. Kuna option ya kuto, yani utaziba, utakuwa unakusikia tu sauti.
Yeah.
Yeah, lakini mtu mwingine anakataa. Kwa hiyo hiyo changamoto ipo. Kuna watu wanakataa ukiwaomba hawataki. Anaona mimi naona aibu, lakini unaona tu labda huyo mtu hataki.
Okay.
Yeah.
Wewe mara yako ya kwanza kudondosha video ya YouTube au kurekodi video kwa niaba ya YouTube ilikuwaje? Ilikuwa ni welcome channel, welcome guys to my channel, ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa hi guys, welcome to my YouTube channel. Tena video yangu ya kwanza nilifanyia nikiwa Tanzania.
Eh.
Ilikuwa why you must visit Tanzania. Kwa nini utembelee Tanzania?
Okay.
Na pia nilikuwa na aibu. Sema jinsi siku zinavyoendelea, ehe, unakuwa na confidence kidogo.
The more unaofanya, yeah. Kuna watu wengi Tanzania wana vipaji vingi au wana vitu vingi vya kueleza.
Sana. Sana.
Kwa nini Watanzania wengi hatuna YouTube channel tofauti na Wakenya?
Na Wakenya wamefanya business kabisa, yani mtu anaishi kwa kutumia YouTube.
Yeah.
Nadhani na tuna simu, sio kwamba mtu hana resources.
Ndio hivyo.
Yeah.
Unaweza kutoa simu na macho matatu alafu na Samsung kali zote.
Nadhani pia hatujajua labda umuhimu wa mitandao, yani hatujajua impact ya mitandao. Kwa mfano kama mtu anaweza kukwambia wewe unafanya kazi gani? Nafanya YouTube. YouTube tu. Yaani anahisi, yani watu tumechukulia poa. Nadhani hatuna uelewa wa kutosha kwamba kuna watu wanaishi na YouTube full time na wanapata pesa. Hivyo like yeah. Nadhani ni hilo kwa sababu watu pia wana skills. Unakuta labda mtu ni mhasibu, kwa nini usifungue YouTube channel ukatuambia jinsi ya kununua share, jinsi ya kununua vipande na nini? Nadhani tu pia au watu wapende kushare.
Vyote viwili.
Okay.
Lakini moja ya kwanza ni ile knowledge kwamba watu wanachukua YouTube labda ni uhuni, YouTube ni kwamba ni ukosaji wa kazi, lakini kwamba Marekani maprofesa wa Harvard wana YouTube channel, maprofesa wa Harvard.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini unakuta kuna mtu kuni mpishi. Kwa nini usiona video zako za mapishi? Unaweka video kwenye Instagram, kwa nini hizo video sio kwenye YouTube vile vile?
Yeah, kabisa. Kabisa.
Na unaona, unakuta kuna mtu mwingine, kuna macomedian wana video nyingi kwenye Instagram, kwa nini usiona kwenye YouTube?
Sana. Yeah, ni kweli.
Hawana.
Yeah.
Au unakuta kwamba kuna mtu mwingine yeye ni kwamba anajua mfano masuala ya au anauza machungwa au ni boda nani boda bajaji, wakati unaonyesha bajaji yako, kwa nini usiweke pale ukanaongea bwana, na leo sasa naenda kumpokea mtu nampeleka sehemu fulani, kuna pen tour ya huu mtaa huku, unaweka kamera chako pale, unakirekodi kisimu chako pale, video tayari hiyo hapo, unaonyesha mitaa ya Dar es Salaam.
Yeah, ni kweli. Labda pia nadhani kwa watu YouTube pia sio rahisi. Ile mtu anakata tamaa, yani mtu akiweka video view moja na nini, watu wengi hawatuna hiyo consistency. Kukata, ninasemaga, naambiaga watu yani kukata tamaa kwenye YouTube yani ni faster.
Ni rahisi kuliko ni Instagram.
Yes, ni rahisi kuliko ni Instagram. Kwa hiyo na hiyo pia nimeona ukisearch pale labda Tanzanian YouTubers utaona kuna channel nyingi, lakini unakuta watu hawako active, consistency, yani hivyo.
Ngoja nikuchekeshe. Kuna kipindi nilikuwa nataka kutafuta nani YouTubers wa Tanzania. Nikasema wakati kuja ilikuwa mwaka 2021.
Okay.
Nikasema nitakatafuta 2021 ndio 22.
Mwaka jana.
Nilikuwa nakuja mwezi wa mwishoni wa mwaka, mwezi wa 10, kwa mwezi wa 9 wa 10 ile. Nilikuwa nimekuja nikasema ngoja nitafute wa YouTubers wa Tanzania tufanye collaboration. Sasa nimeshafanya na Wakenya, nafanya nini rahisi kufanya na Wakenya. Nikasema nataka kufanya na YouTubers wa Tanzania.
Yeah.
Ni ngumu kuwapata. Sasa kuna mwingine ambaye unajua umpata pale, mwingine hajaweka nani contact au hata kulink na Instagram, kwa hiyo link na Instagram unamtumia message.
Nani, yeah.
Sasa kuna the funny part is kuna wengine YouTubers nimepata ni wa Tanzania. Mfano ana subscribe 500, labda yuko Marekani au yuko nchi fulani. Sasa niwatumia emails au DMs whatever, zaidi ya kama watu 20. Waliojibu walikuwa ni wachache. Na waliojibu kuna mtu mwingine anasema no, mimi sasa sifanyi collaboration na mtu yote ile pale. Nikasema okay. Sasa mtu amesema sifanyi collaboration na mtu sababu haja click kuna huyu jamaa na YouTube namna gani.
Ni nani? Ehe.
Mimi nikatulia. Sasa sijui baadaye akakutana akaja kuangalia page yangu, akakutana na ngoma zaidi ya 100,000.
Yes.
Alafu yeye hata 1,000 hana.
Hana.
Bwana naomba nifanye kazi, no service fanya na mwenyewe niko busy. Mimi lengo kubwa la kufanya mimi naenda kufanya interview na wewe.
Unamsaidia?
Kwanza nakusaidia wewe.
Yes.
Unaona?
Yes.
As a YouTuber mdogo Sasa mimi nataka kusaidia wewe afu asifanyi nani, asifanyi interview na collaboration.
Ukue. Kabisa.
Sababu watu wengine ndio ameweza kukua, amepata subscriber 1000, ndio anajua.